Yeah. Haleluya, mtu wa Mungu. Ni siku nyingine tena nimepata nafasi baada ya kumaliza mkutano hapa Lunzewe, na sasa naanza safari kuelekea Kahama ambako tutakwenda ama tunakwenda kumalizia ziara ya kanda ya Ziwa. Kama ilivyo ada, kila nipatapo nafasi huwa naitumia kujaribu kuliokoa taifa langu la Tanzania na watu wangu wa Tanzania, kanisa la Mungu wa Afrika, na makusudi mabaya ambayo shetani ameshapitisha yenye lengo la kuteketeza na kuangamiza jamii yangu hasa ya Waafrika na Watanzania kwa ujumla wake. Mada nayokuletea hapa ni kwamba mnao iambia serikali ama watendaji serikalini ama viongozi wa serikali, mnaowaambia kuwa wao ni wakuu kuliko Mungu, mnawafitinisha viongozi wa serikali na Mungu, mnawaponza viongozi wa serikali na Mungu, mnaowaambia viongozi wa serikali ni wakuu kuliko Mungu, mnaowaambia viongozi wa serikali, mnaowatukuza. Huenda wapo wanaojitukuza na nyewe mnaamua kufuata nyuma na kuwatukuza, lakini kwa sehemu kubwa kuna watu mnasoma Biblia na kuwatukuza. Mnajaribu kusoma Biblia hii na kuwafananisha viongozi wa serikali na Mungu, ama kuwataja kana kwamba sauti yao, matamko yao, miongozo yao ni sahihi, ni bora, ina nguvu kuliko Mungu. Munawaponza, munawaponza, munawafitinisha na Mungu. Utanielewa tu, utanielewa naongea nini. Utanielewa naongea nini. Kuna lugha moja ambayo pengine mnaichukulia vibaya. Rais Samia siku moja wakati anaongea na viongozi kadha wa kadha ambao alikuwa anawapisha pale Ikulu ya Chamwino Dodoma ama Dar es Salaam, siku moja kati ya hizo ni kati ya Dodoma Ikulu au Dar es Salaam pale Ikulu, kuna lugha aliongea ambayo hamuitafsiri vizuri na wala msipelekee huko na kuona ndo njia ya kujipendekeza kwa rais ili awakumbuke ama mupate chochote kitu. Maana yake sio hiyo. Msije mkamponza, msije mkamponza, msije mkamponza Samia, msije mkamponza na yeye akahisi hivyo, na anahisi hawezi kuhisi hivyo, hawezi kujiona hivyo, hawezi kujiona kwamba yeye ni Mungu, hawezi kujiona kwamba yeye ni Mungu. Kuna lugha moja alizungumza akasema rais huwa akosei. Akasema rais huwa akosei. Maana yake haikuwa rais huwa akosei. Maana yake ilikuwa rais kwa watu walio chini yake, kwa majeshi. Unajua jeshini mkubwa akosei. Alilonena we katekeleze kwanza. Lakini hana maana Samia pale hakuwa na maana kwamba yeye ni Mungu hakosei. Kila analoagiza, kila analonena linatakiwa lifuatwe kwa watu wote, lifuatwe kwa watu wake aliowateua yeye, walio chini yake. Ila rais huwa anakosea na rais huwa anakosolewa. Rais huwa anakosea na rais huwa anakosolewa na watu wa Mungu na mawakala wa Mungu na wawakilishi wa Mungu. Huwa anakosea, huwa anakosolewa, huwa anasaidiwa. Munaosema viongozi, kila tamko watakalotamka viongozi wa serikali ni tamko lisilohitaji mjadala, lisilohitaji ushauri, lisilohitaji kupimwa. Munawaponza, munawaponza. Viongozi wa serikali sio miungu. Kauli za serikali, za viongozi wa serikali sio kauli ya mwisho na mwamuzi wa mwisho na msemaji wa mwisho wa maisha ya wanadamu. Nataka mfahamu, viongozi hupingwa, hupangwa, hushauriwa, hukosolewa, lugha zao, matamko yao hupinduliwa hasa na watu wa Mungu.
Viongozi wa serikali ni watu ambao wanatakiwa wasikilize, wapokee ushauri kutoka kwa watu wa Mungu, na baadhi ya matamko yao wayapindue, wayageuze, yasiendelee hivyo hivyo, yakishapimwa na kuchujwa na watu wa Mungu kabisa kabisa. Viongozi wa serikali sio miungu, sio miungu, mnawaponza. Sikiliza, sikiliza katika Matendo ya Mitume. Nitakuja katika ile ambayo ndio mnasoma Biblia. Kuna mnayosoma, mnasoma Biblia kwamba imeandikwa zitiini mamlaka. Nitakuelezea. Hebu pengine nianze na hiyo. Pengine nianze na hiyo. Zitiini mamlaka. Ndio ndipo ambapo wenye njaa na kutaka pengine mamlaka ziwape vitu fulani, ziwaiteite kwenye hafla. Nadhani kwenye hafla kule kuna bahasha, nafikiri hivyo. Kwenye hafla zile, hafla kubwa kabisa, nahisi kuna bahasha. Kwa hiyo kwa baadhi, kwa kuzitaka zile bahasha mnaamua kuwatukuza na kusema hawa ni wakuu kuliko Mungu. Kauli zao, miongozo yao, matamko yao, hawa wanatakiwa mamlaka zina matamko yao na miongozo yao mnatakiwa kuitii bila kusahihisha kwa namna yoyote, bila kukosoa kwa namna yoyote, bila kuhariri kwa namna yoyote. Sikia, viongozi wa serikali sio miungu, sio wakuu kuliko Mungu, sio wakuu kuliko Mungu, isipokuwa mnawaponza, mnawakosanisha na Mungu, mnawafitinisha na Mungu, mnamfanya Mungu awaze kufanya jambo kwenye maisha yao, na jambo husika ambalo atawapiga kwa magonjwa mabaya ama kuwaua kabisa. Msiwaponze viongozi wa serikali, nyie viongozi wa dini, kwa sababu ya njaa zenu, na wengi wenu nyie ambao hamna kazi zenu za kawaida za kufanya. Kwa hiyo kule kusifu sifu na mambo ya ajabu ajabu, mnataka ndio iwe njia ya aidha wawaite sana kwenye hafla ama wawasifu waone nyie ni watiifu, nyie ni wanyenyekevu. Msiwaponze, msiwaponze, msiwape nafasi ya Mungu viongozi wa serikali, msiwape nafasi ya Mungu. Ninawaonya nyie viongozi wa dini, ninawaonya na pia na viongozi wa serikali. Mnapoponzwa, mnapoimbiwa nyimbo, mnapoambiwa nyie ni miungu, kauli zenu zinatakiwa watu wazitii bila mtu kuchuja, bila hakuna mtu anayeweza kushauri, hakuna anayeweza kuzipinga, hakuna anayeweza kwenda kinyume cha hizo kauli. Nasema kauli zenu nyie ndio wasemaji wa mwisho wa hatima ya maisha ya mwanadamu. Hapana, hapana. Sikilizeni katika Warumi, sikilizeni katika Warumi sura 13 mstari wa 3 na 4. Munisikilize vizuri sana, msikilize vizuri sana. Hii ndio andiko ambayo inasomwa kwamba zitiini mamlaka. Sasa nisome mstari wa 3 na 4 tu, kwa sababu hapa penso mstari wa kwanza ambao ndio wanasoma hawafiki huu wa tatu, hawafiki. Hawa wanaojipendekeza kwa viongozi wa serikali hawafiki mstari wa tatu, wanawaponza hawa, wanawaponza hawa, wanawafitinisha nyinyi na Mungu. Sasa mstari wanaosoma nisome. Wanasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao wajipatia hukumu. Huu ndio mstari wanaosoma wanaowaponza nyie wenye mamlaka. Ndio mstari wanaosoma wanaowaponza nyie wenye mamlaka. Huu mstari wa kwanza na wa pili. Kwanza mfahamu, kabla sijasoma watatu, kwanza mfahamu kuna mamlaka ambayo huleta Mungu, kuna mamlaka ambayo huletwa na wazungu ili sisi tutesane na kukandamizana kwa faida ya wazungu. Hivyo vitofautishwe. Lakini sasa leo hapa sitajadili mamlaka za nchi zetu zinaletwa na nani. Sitajadili mamlaka za nchi zetu zinaletwa na nani, zinakuja kwa njia gani. Leo nataka tu niwaepushe wenye mamlaka na ghadhabu ya Mungu, kwa sababu Mungu atapiga kuanzia mwenye mamlaka mwenyewe. Atapiga kuanzia mwenye mamlaka. Anasema ni Mungu mwenye wivu. Msiponzwe, msiponzwe. Kauli zenu zote zinatakiwa zipimwe, zichujwe, utazamwe utu mle ndani, kwa sababu nyie mnaweza tu mkatishiwa mauti, mkatishiwa kunyang'anywa cheo, Mkaamua kutamka matamko ambayo hata mnajua tu kabisa matamko haya hayana utu ndani, matamko haya ni haramu. Sasa hawa wenye njaa njaa wanaanza kuwazunguka kuambia inabidi tunyenyekee. Unajua kutii mamlaka ni unyenyekevu. Lazima ujue kutii mamlaka kwenye mambo gani, kwenye mambo gani, mamlaka ambayo nyuma yake inasukuma nini. Sikia mstari sasa wa tatu ambao hawasomi hao wenye njaa watawaponza, watawaponza. Lugha zenu ziacheni kwenye mazingira kwamba zipimwe na watu wa Mungu, zikosolewe, zipangwe na watu wa Mungu. Tuko watu wa Mungu, tuko watu wa Mungu, tuko mawakala wa Mungu, tuko mawakala ambao hatuvutwi, hatushawishiwi, hatubadilishwi msimamo, mtazamo kwa sababu ya hatari, kwa sababu ya kufa ambayo inaonekana ni kama tulikuwa tunamtegemea, kwa sababu ya kushawishiwa kwamba kuna vipande fulani vya fedha tunaweza tukapewa. Kuna watumishi wa Mungu ambao hatugeuzwi, hatubadilishwi mtazamo. Mtazamo haubadiliki kwa sababu ya hatari. Wako akina Elia, wako akina Yeremia, wako akina Elisha, wako akina Mikaya, hawakubadilishwa mtazamo. Acha hawa, acha hawa, na nyewe wenyewe mnawajua kwamba hawa wakati wa Magufuli walisimama na msimamo wa Magufuli na kusema ni msimamo wa Mungu. Baadaye msimamo umegeuka, wamegeuka nao. Hawa ni manabii 400 wakati wa hawa ni wachumia tumbo hawa. Tuko watumishi, tuko wahubiri, tuko mawakala wa Mungu ambao hata ukiikataa kauli yangu, roho yako itakwambia, lakini hii ndio kauli yenye nguvu, hii ndio kauli itakayotimia. Tuko watu wa Mungu, tuko maregulator, tuko ambao kauli zenu, matamko yenu, sheria zenu tutazipitia, tutazichuja, zisio sawasawa tutawaambia hili hapana. Macho makavu kabisa, tutawaambia hili hapana, hili hapana, hili hapana, hili hapana, hili hapana. Musikie, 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 musikie andiko, alafu nitawaonyesha mifano ya waliosema hapana. Nitawaonyesha mifano ya waliosema hapana na kile kitendo cha kusema hapana, wafalme waliotii, wakuu waliotii, wenye mamlaka waliotii walisalimisha maisha yao. Lakini wenye mamlaka, wenye viburi waliondolewa vichwa vyao, waliondolewa maisha yao, waliondolewa uhai wao, uliondolewa uzima wao. Sikilizeni mstari wa tatu ambao hawasomi hao wenye njaa hawa, hawasomi hao wenye njaa hawa. Mstari wa tatu unasema, kwa maana watawalao hawawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema nawe utapata sifa kwake. Wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema. Kwa kuwa, mstari wa 4, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Mwenye mamlaka ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, sio kwa kila kitu, sio kwa kila jambo alilowaza tu. Kalewa huko kaja katamka hilo, ni mwenye mamlaka. Katoka kuzini huko kaja katamka wakati kichwa kimevurugika, ni mwenye mamlaka. Hapana, kwa ajili ya jema, kwa ajili ya jema. Ametishiwa yeye, cheo chake kitaondolewa asipotamka hili, asipofanya hivi, ama uhai wake utaondolewa. Anaamua yaokoe maisha yake yeye, akutumbukize wewe, awatumbukize nyie, mnasema ni mwenye mamlaka. Hapana, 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 naambia hapana, naambia, naambia hapana, naambia hapana, naambia hapana, naambia hapana, naambia hapana. Mnaona kwa mfano haya machanjo chanjo na mabarakoa haya, mnayaona haya. Wapo hao wanaoitwa wenye mamlaka, unaona kabisa amejificha, anasema anachanjwa, kumbe hachanjwi, kumbe hachanjwi. Alafu nesi anamwambia pole, anamwambia pole, kumbe hachanjwi. Ne? Kumbe inaingizwa tu kwenye, wengine hata sindano ya kuingiza maji tu ya kawaida wanaogopa hata kumsogelea tu sindano, nesi anagusa tu hapa kwa mbali, anasema pole, wanasema asante, nimeshachanjwa tayari. Haya, nyie kachanjeni wenyewe. Hiyo kauli ya mwenye mamlaka ni wenyewe hiyo. Ni yenyewe hiyo. Ni yenyewe hiyo, nayo ukaitii. Yeye mwenyewe anafanya kwa ujanja. Yeye mwenyewe anafanya kwa ujanja. Haya. Kuna hili la kwamba madhara yatakayotokana na chanjo, serikali Haichukui dhamana, haichukui dhamana. Hayo ni juu yako wewe na kimbelembele chako. Halafu hiyo lugha isahishwe, hiyo isahishwe, hiyo isahishwe kwamba serikali kwenye hili mnajua pana hatari, kwenye hili mnaonekana aidha mmetishiwa uhai wenu utaondolewa ama vyeo vyeo mtaondolewa, lakini ukweli mnajua hii si hatari, hii ni hatari. Sasa hapana, ukiongea kinyume na tulichosema serikali ni uchochezi, ni upotoshaji, ni kutokutii mamlaka. Jambo ambalo mnajua na nyie sio jema. Mnajua kabisa nafsi zenu, roho zenu zinawaambia sio jema. Hili jambo lazima watu wa Mungu ambao hatuogopi kufa, hatuogopi kufa, lazima tusimame. Nyie mnaogopa kufa? Nyie fanyeni hivyo, acheni hivyo, wasiwaponze sasa hawa, wasiwaponze hawa wanaosema, wachukulieni hatua wakina Mbarikiwa hawa, wachukulieni hatua wakina Mbarikiwa. Najua moja mtu ambaye wachukulieni hatua anayelengwa sana nikiwemo mimi. Wachukulieni hatua hawa, wanapinga, mnapingana na serikali. Akina Mbarikiwa nyie mnapingana na serikali, msiiponze serikali. Serikali wanawaponza hawa. Nyamazeni tu, na nawapongeza sana, nawapongeza sana kwa sababu kwa uchochezi na misukumo waliowasukuma mumenyamaza. Kwa kweli naona mna roho, kuna namna roho ya Mungu inawasuta ndani kwamba hapana, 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 twende taratibu. Twende taratibu. Na mimi nawapongeza sana serikali, nawapongeza sana hawa wachumia tumbo hawa, wachumia tumbo hasa wanaosoma Biblia hii, wachumia tumbo hawa mmeshawagundua, mmeshawajua hawa wachumia tumbo. Serikali haikosei. Serikali haikosei. Serikali haikosei. Serikali haikosolewi. Serikali haipingwi. Hebu soma katika Herode, katika mstari Matendo 12, Matendo 12. Msikie kitu ambacho wanawaponza, kitu ambacho wanawaponza, kitu ambacho wanawaponza hawa, wanawaponza hawa. Matendo 12 mstari wa 21. Biblia inasema siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele, wakasema, hii ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Hawa wanaosema kila tamko lililotamkwa na serikali ni la Mungu, wanawaponza hawa, wanawaponza hawa, wanawaambia na wanawaponza hawa. Serikali, chukueni maelekezo, chukueni miongozo. Ni kweli, ni kweli nyie hamwezi mkawa tayari kufa kwa ajili ya wengine, kwa sababu issue ilivyo hii, issue ilivyo, kila atakayejaribu kuwakinga watu kweli kweli, kuwaokoa watu wasiangamizwe na kusudi hili ovu alionalo mzungu, ili ovu kwenye chanjo kuna kusudi ovu, kwenye barakoa kuna kusudi ovu, ni kusudi ovu. Kila anayeweza kutafuta kujaribu awakinge watu na ili kusudi ovu, huyo ndio anayelengwa kuuawa, ndiye anayelengwa kufungwa, ndiye anayelengwa kufunguliwa kesi ya uchochezi, kesi ya uhujumu uchumi na nyingine yoyote. Msijaribu kufanya hayo, msijaribu kufanya hayo. Na mimi nawapongeza mpaka hapa, nawapongeza mpaka hapa. Mmekuwa na ngozi ngumu. Nimsikize siku moja Samia anasema inabidi kiongozi uwe na ngozi ngumu. Kwa kweli mmekuwa na ngozi ngumu kuhakikisha mtawafurahisha wa upande huu na wa upande huu kwa wakati mmoja. Hawa wanawazodoa na kuwasogezea kwamba msituue. Hawa wengine na wenyewe wanawasogezea, wanasema uweni tu, hiyo ndo kinga, uweni tu, waueni ndo usalama wenu. Na hapo mmesimama dilema mahali katikati, hamjachukua hatua zozote kwa watu kama kina Mbarikiwa sisi na rafiki yangu Gwajima, kwa sababu sisi, mimi anyway, Gwajima yeye ni famous na neema ya Mungu iko mbali, iko mbali, lakini ukifuatilia kabla wakati wa Magufuli, ndiye niliyeimba Magufuli, acha mimi nikusifu kingali hai, ukingali hai we. Bwana alimwambia Joshua, utakuwa pamoja nami, jipe moyo, jipe moyo. Nilimtamka Gwajima pale, nikatamka Magufuli pale. Tukatoka hapo mwezi wa 6 mwaka jana, nikaimba wimbo, nikamtamka Magufuli kwamba umehatarisha uhai wako kwa ajili ya msimamo huu, nikamtamka na Gwajima pia pale. Kwa hiyo najua okay, lakini imenipasa mimi nipungue, Yesu azidi. Kwa hiyo Gwajima anapozidi sana, Anaposisi sana, mimi pia niko nyuma yake. Nasema kwa kweli Watanzania na tuende nyuma ya mtu huyu ambaye yuko tayari kupoteza maisha yake, lakini aseme ukweli, aonyeshe. Unajua wasiwasi ni akili, wasiwasi ni akili. Jambo linapokuwa na ukakasi kama hili, kuonyesha wasiwasi wako wazi wazi. Acha hawa na wengine sayansi na Mungu, unamgana yuko njia panda tu, yuko vuguvugu tu, kote yuko tu, kote yuko anataka huku watu wa Mungu wamuone mwema, huku wamuone a. Lakini wapo watu ambao kama Gwajima, yeye yuko wazi tu kabisa, yuko wazi kabisa, yuko wazi. Anasema ikitumika nguvu kusema chanjo lazima, itatumika nguvu sasa, kwamba sio hiari kukataa. Sasa lako kukataa lazima. Mwenye akili nadhani unafahamu kabisa, jamaa yuko wazi kabisa. Msipoze serikali, msiwapoze wenye mamlaka, msiwatwishe utukufu ambao hawahusu. Wameshauawa, wameshawahi kufanywa ng'ombe, wameshawahi kufanywa ng'ombe. Sitasoma hiyo wakati haunitoshi. Wameshawahi kufanywa ng'ombe kwa kujiona wao ni miungu, lakini wameshapingwa sana, wameshapingwa sana. Matamko yao wenye mamlaka yameshapingwa sana, yameshapingwa sana. Sikia Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume ngapi? Matendo ya Mitume sura 4, nianzie 4 pale mstari wa 18. Biblia inasema wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakajibu wakawaambia, kwani ni haki mbele za Mungu kuwasikiza ninyi kuliko Mungu? Hukumuni ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Hawa ni wenye mamlaka. Utasikia sura ya 5 hapo wanavyosema. Hawa ni wenye mamlaka. Wanasema msiseme habari za Yesu anaweza kuponya. Msiseme habari za Yesu anaweza kuponya. Hapa tayari kaponya mtu, kaponya mtu wazi wazi, kaponya mtu, lakini mamlaka zinakuja, msiseme, msiseme, ni sayansi tu peke yake inaweza kuponya na kukinga mtu. Hawa wanasema hapana, hapana, hapana. Hukumuni ninyi wenyewe. Ni haki kuwatii ninyi kuliko Mungu. Ni wenye mamlaka hawa. Wanawatia magerezani hapa. Kina Petro walikuwa magerezani hapo, walitiwa gerezani hapo, wanajibu. Wanajibu hapa, ni wenye mamlaka hawa. Wanapingwa hapa, wanapingwa. Wenye mamlaka wanapingwa, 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 wanashauriwa, wanakosolewa, wanapangwa. Msiwaponze wenye mamlaka, msiwaponze, nawaambia msiwaponze, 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 msiwafitinishe na Mungu kwa ajili ya njaa zenu nyie. Na kuishi mnayajali maisha yenu na kuwa ni unyenyekevu, kumbe mmeshapiga vya watu wengi. Maisha yetu ni unyenyekevu. Hapana, sio unyenyekevu kutii kila tamko. Tamko jema, jema, lenye kusudi jema. Hao wenye mamlaka tungekuwa tunawapinga na wanajua kabisa tunawapinga kwa kusudi baya, wangeshachukua hatua kwa uchochezi wenu nyie. Lakini hapa hata wakija kuchukua hatua watachukua tu ili wajaribu kuwaridhisha nyie, lakini kwa vyovyote vile wanajua kabisa hawa ndio wanaotetea utu wa kweli wa Mwafrika, utu wa kweli wa Mtanzania, utu wa kweli wa mwanadamu dhidi ya kusudi ovu. Msiwaponze wenye mamlaka, msiwaponze, msiwaponze, msiwaponze. Sikia Matendo 5, Matendo 5 mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Mstari wa 27, pointi kwa 29. Sema walipowaleta wakawaweka katika baraza, kuhani mkuu akauliza akisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Wanapingwa, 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 wanapingwa kila mahali ambapo walitoa matamko ambayo nyuma yake yana misukumo ambayo haina nia njema. Walipingwa na watu wa Mungu na waliacha. Ukifuatilia hapa chini, wamejaribu watafute kuwaua, akatokea mtu katikati yao, Gamalieli hapa, anamwambia hapana, hapana, kama hili wanayotamka si tupimane, kama anatoka kwa Mungu litasimama, kama halijatoka kwa Mungu litaanguka lenyewe. Ndio maana sisi tunasema haya, tumekataa. Si imeonekana chanjo, kuna watu wanataka kusafiri kwenda nje, lazima wachanjwe. Imewekwa ni hiari. Haya, tuone kama hii chanjo ni hiari, isiweko lazima nyuma yake, tuone faida ya waliochanjwa, kama wao wataishi milele, wao hawatakufa. Tuone kama wao, kwa sababu kinachoua sio korona. Korona yenyewe haipo. Wote tu hususan wenye dhambi mnashuka na kisukari na pumu na kansa na vidonda vya tumbo na malaria, ndio vitakavyowashusha.
Hivi vingine hivi, hivi vingine hivi, tuachane navyo tu hivi, tuachane navyo hivi. Kila mtu na nafsi yake tu kutoka moyoni anajua tu kabisa haya mangumashi. Mangumashi, mangumashi bwana, mangumashi. Biko wapi biko? Waliokuwa na kufa kule milioni 4,000 kwa siku. Si wangeisha. Waliochanjwa kule hata 10% hawajafika. Si wangeisha kule, si wangeisha. Si wangeisha. Hivi akufunika majenezo, unafunika usiku, unafukua kesho unakuja unaisafisha, unafunika tena, unafunika. One. Ni watu nyie. Hivi vya kuokoteza tu kila kifo cha malaria corona, cha ukimwi corona, cha pumu corona, cha kansa corona. Wenye ugonjwa wa corona wanatabika sana kupumua. Nani anapoelekea kufa atabiki kupumua? Nani anapoelekea kufa atabiki kupumua? Nani ambaye akitingwa na kifua kikuu atabiki kupumua? Nani ambaye akitingwa na mafua atabiki kupumua? Nani ambaye akitingwa na kikohozi atabiki kupumua? Kutabika kupumua imeanza leo. Imeanza leo. Nachosema watu wa Mungu walipingwa. Watu wa Mungu walipingwa. Mamlaka zilipingwa, zilishauriwa, zilikosolewa, zilipangwa. Msizipotoshe mamlaka. Msizipalie laana mamlaka nyie, msizipalie laana mamlaka. Msizipalie laana mamlaka. Msizipalie laana mamlaka naambia. Hata kama mtaisukuma, mtaichochea, mbarikiwa huyu, mchukulieni hatua, mnyamazeni huyu. Huyu yuko chini chini sana, lakini ushawishi wake wanaelewa sana watu, wanatazama wachache sana, lakini ushawishi wake wanaelewa sana. Huyu mtafuteni namna mnyama, hata akinyamazishwa Mbarikiwa, msiziponze hizi mamlaka nyie, msiziponze. Msiziponze nyie wachumia tumbo nyie, msiziponze hizi mamlaka. Hasa mnaosoma hiki kitabu hiki. Nasoma hiki kitabu hiki. Hebu sikia. Hebu sikia. Hebu sikia. Naacha ile ambayo Yesu alimpinga Herode. Alimpinga Herode. Niache ile. Nisome Danieli hapa. Nisome Danieli hapa. Nisome Danieli hapa. Nisome Danieli sura ngapi? Sura ya 3. Sura ya 3. Kwa ajili ya muda nikusomee tu kwa ajili ya mstari wa 28. Kisa cha mfalme kusema hapana, hapa aabudiwe, iabudiwe sanamu yangu. Nayo sio yeye aliyetaka Nebukadreza. Watu tu wakaja nyuma, hey, mfalme weka sanamu bwana, iabudiwe sanamu, wewe weka sanamu, weka sanamu, akaweka naye sanamu. Walikuwepo jamaa wanasema hapana bwana. Kuna wakati mwingine ukienda Danieli 6 pale kuna watu ili wampate mtu wa Mungu wakawashawishi, wakamshawishi Dario ili atangaza ataabudiwa yeye tu, ataheshimiwa yeye tu, ili wamuue Danieli, wampate Danieli. Hivi vitu mnawasukuma serikali ili wawaue, wawatese, wawafunge watu kama akina Mbarikiwa, watu wasiokunja kona kwa sababu ya kitisho cha gereza, cha mauti, kitisho cha kwamba hawatakuja kupewa nafasi na heshima katika mamlaka. Mnashawishi, mnazipoza mamlaka nyie, mnazipoza nyie. Sikieni, mamlaka zinapingwa, mamlaka huwa zinapingwa. Wenye mamlaka sio miungu. Wenye mamlaka sio miungu. Sikiliza mstari wa 28. Danieli 3 mstari wa 28. Nebukadreza akanena akasema, ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme. Musikie hiyo, musikie hiyo, musikie hiyo, musikie hiyo nyewe njanye. Hususan nyewe bwana, sio nyie mmepiga piga hela za watu, nyie mmepiga, alafu mnataka muwakabidhi kwa shetani ili wafie huko, nyie msepe na hela zao. Akina kibwetere nyie, ni kibwetere hicho, ni kibwetere hicho mnachokifanya hicho, ni kibwetere hicho, ni kibwetere hicho mnachokifanya hicho. Kwani mnaweza kusema mamlaka haziwezi kupingwa? Kwa nini mnazipoza? Kwa nini mnazifitinisha mamlaka na Mungu? Hebu semeni tu nyewe wenyewe, semeni tu nyewe kama mnafikiria kujichanja, kuvaa hayo mabarakoa makanisani, vaeni tu hayo, lakini msitake mamlaka zichukue hatua dhidi ya watu wenye mtazamo sahihi juu ya utu wa Mwafrika na utu wa mwanadamu. Nyie watu nyie. Nyie watu, hii dunia sio wanasiasa, hii dunia sio wewe unayejiita mzee.
Sio ya wewe unayejiita mzee, unajiita mhubiri wa siku nyingi, unajiita mkubwa. Hii dunia ni ya watu, tukae tulinde utu wetu na uhai wetu. Hii dunia ni yetu wote. Yaheshimike maoni ya namna mbalimbali. Watu wenye nia na kusudi la dhati, walio tayari kuyaponza maisha yao, kutoa uhai wao kwa ajili ya wengine, waheshimike pia, waheshimike pia, waheshimike pia wakiwa hai. Wasikilizwe. Wasikilizwe kwa ukaribu, wasiwe na sindia vitisho tu, vitisho tu, vitisho, vitisho tu. Hata serikali na mamlaka zenyewe hazina mpango hata kuchukua hizo hatua mnazotaka hizo, hazina mpango. Nyie tu ndo mnajaribu, unaishi kabisa, ndo utashiba vizuri kitumbua, ndo utaiba vizuri, ndo hakuna. Dunia yenyewe imeisha hii, imeisha hii. Muchanjwe msichanjwe, hii dunia imekwisha hii, imekwisha hii. Nasoma Biblia gani ambayo mamlaka hazipingwi? Biblia gani? Biblia gani? Biblia gani? Biblia gani ambayo mwenye mamlaka hakosolewi, hashauriwi, hapangwi, ageuzwi? Yeye ni mkuu kuliko Mungu. Biblia gani hiyo mnayosoma nyie? Sikia. Sikia. Wakaligeuza neno la mfalme, Danieli 3 hiyo. Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Wakaligeuza neno la mfalme. Hawa vijana watatu, Shadrach, Meshaki na Abednego, wakaligeuza neno la mfalme, wakaligeuza, wakalipindua, wakakataa kutii kusudi ovu. Msiiponze serikali, msiwaponze viongozi wa serikali kwa sababu ya njaa zenu. Na wenyewe wanajua ni njaa zenu, wanajua ni njaa zenu, wanajua njaa zenu. Sikia, hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana iwaja. Maranatha,